Yaani kwa mchezo jinsi ulivyochezwa ndani ya dakika 90, mapungufu ambayo yameonekana pale Simba ya kuacha zile space ambayo watu wamezitumia, mimi na imani mwalimu ndo mjuaji zaidi ya hili jambo, kwa sababu hatuwezi kujua nini kimetokea, na sometimes huwezi ukawadharau vile vile Kagera na mwalimu wao. Nampa respect mwalimu wa Kagera, alikuwa anajua acheze vipi, atumie vipi zile nafasi ambayo amezipata kwa Simba. Na Simba walikocheza, mimi bado, kwa sababu bado nipo katika kile kwamba sisi tunajenga timu. Na siku hiyo ilikuja nilikwambia kwamba sisi tuko kwenye 35, tuna karibu 65 hazijafikia. Kwa hiyo zile 35 ndo zinaonyesha umuhimu wake sasa. Kidogo kidogo ukikaa vibaya unachukua chuma 5, ukikaa vizuri unachukua chuma 1, ukikaa vibaya ndio hivyo yani ilivyo. Kwa hiyo unakomfunga mwenzio, na ile ni binadamu, ile ni timu, yani na management na kila kitu, na ilikuwa inaleta matokeo. Historia sisi inatubana pale Kagera. Kwa hiyo zile mbili ndio imerudi kwenye historia yao kwamba hawezi kufungwa na Simba kavu bila kupata matokeo. Lakini mwisho wa siku sisi tunasema tunampongeza mwalimu, tunapongeza timu, benchi la ufundi na waliokuwa Simba kule Kagera, walikuwa support washabiki wenzetu ambao walikuwa Kagera, pamoja na uongozi kwa ujumla na wachezaji kwa ujumla wamefanya vizuri. Yaani kikubwa zaidi sisi tunachokiangalia sasa hivi ni pointi 3 muhimu.
Pointi tatu muhimu.
Yeah.
Uchezaji leo umekuwa tofauti sana, wachezaji wengine wapya wakipata nafasi akiwemo Elia Mpanzu. Unamzungumziaje Elia Mpanzu na dakika zake 57 ndani ya uwanja wa Kagera pale Kaitaba?
Kwa ujumla Elia ameonyesha yeye Elia kama ni mchezaji wa namna gani. Anatania, ana control, anajua, lakini mwisho wa siku hawezi kuendana na ile tuseme information ya Simba kwa sababu ndio mechi yake ya kwanza, first time ya mashindano kama ile. Mechi na tension na nini. Kwa hiyo wapi nipige, wapi niweke, anavyopata hivi game hivi, game time hivi, tutakuwa sisi tunakuwa tuna matarajio makubwa sana kutoka kwa Mpanzu, kwa sababu tunamuona ni mchezaji ambaye sisi kwa kweli tulikuwa hatuna mchezaji kama yule. Yaani kwa mbali sana namuona Okwi, yani kama karudi hivi, yani Okwi Emmanuel.
Kwa Elia Mpanzu unamfananisha na Okwi wa zamani.
Okwi mdogo, Okwi ya miaka 17 18.
Mdogo, sio alorudi mara ya pili yule.
Yeah. Hata arudi mara pili kwa sababu Okwi amebaki kuwa Okwi tu. Bado ameweka alama yake mara nyingi tu, lakini tusimzungumzie sana yeye kwa sababu ameshaenda, tumzungumzie hili ingizo lililoingia. Mechi moja, mechi ya kwanza anapiga na anaonekana mtu wa kupiga, anaonekana mtu ambaye anapenda kwenda mbele. Yaani unamuona tu akichukua mpira anabidi anaenda mbele, anaitazama timu ilivyo. Kwa hiyo yule akipata game mbili tatu ndani ya Tanzania hii, tutakuwa tunaimba mwimbo wake sana tu. Yaani vyombo vya habari, wapinzani watamuimba sana kuliko walivyoimbwa hivi kabla hajacheza.
Dese Mukwala tumemwona leo akibadilika zaidi, anapata nafasi, anapata utulivu, anashinda magoli mazuri zaidi, ikiwemo katika leo ameshinda magoli mawili katika magoli matano ambayo amehusika Simba kuyaandika dhidi ya Kagera. Zungumzia Dese Mukwala kiufupi, unamuonaje mabadiliko yake ya kiuchezaji kadiri anavyozidi kupewa mechi na Simba na kuaminika na kocha?
Hivi sasa ndio inavyotakiwa, kwa sababu mchezaji mkubwa unatoka kwenye taifa kubwa na unaanza kwenye kikosi cha Uganda. Watu wamesema muda mwingi tulikuwa na matumaini makubwa sana na Mukwala na Fuadi wa kiongozi kwa mara ya kwanza kabla hajakuja Ateba. Kwa hiyo hii haya mambo tulikuwa tunategemea zamani sana, lakini mwisho wa siku ule ndio football. Football ina mambo mengi, unaweza kuwa na tension kubwa ukakosa kufanya vizuri. Lakini kama hivi tunamuona anarudi mechi moja anatupa magoli mawili. Kwa hiyo tunampongeza kwa kweli. Bado tuna matarajio naye vile vile.
Na matarajio naye Charles Ahoua amekuwa mchezaji bora tena kwa mara nyingine.
Tuna matarajio naye, ya.
Hii inaonekana kama MVP anaotaka tena wa Tanzania. Wewe unazungumzia vipi kwa Charles Ahoua?
Charles Ahoua,
Anasema ana changamoto fulani hivi katika nafasi.
Charles Ahoua juzi ulinioje nikakwambia yule ni mtoto mdogo, ametoka kwenye timu ya kawaida kabisa, lakini alipambana mpaka akapata MVP pale Ivory Coast. Amekuja kwenye timu kubwa, timu ambayo tayari inaimba ubingwa, inaimba ushiriki bora katika mashindano ya Kiafrika. Ina maana yeye anachokifanya ndio energy yake ile. Sisi tunatakiwa tumuunge mkono, bado kuna mambo mengi tu. Sasa hivi kashachukua ile uchezaji bora wa mechi, inaweza ikafika hata mara 6 au mara 5. Unaona bwana, na ameongeza goli leo. Kwa hiyo katika magoli 5 sasa hivi ana magoli 6. Huyu mtu anahusika na magoli 10 ndani ya ligi. Unamuona? Yaani ni mchezaji ambaye kwa kweli tunamtarajia sana yule mtoto. Yule mtoto kama atakuwa atafika kwenye miaka 22 bado tunayo, mambo yatakuwa mazuri.
Unawaambia nini wana Simba ambao wanambeza sana Charles Ahoua anashindwa Kufanya maamuzi ya kutoa pasi haraka haraka, lakini yeye ndo anaongoza kuitetea Simba kupata matokeo.
Hakuna Simba, yani nikwambia hakuna mwana Simba yoyote ambaye anaweza akambeza mchezaji wake. Ukimkuta tu mwana Simba yuko kwenye mic kama hii anambeza mchezaji wa Simba, anabeza viongozi wa Simba, anabeza kocha wa Simba, huyu sio mwana Simba. Simba wa mitandaoni ambao wao wamekaa kila siku kuzungumza zungumza tu, unaweza ukawachukua kama jinsia nyingine, lakini kama mwana Simba kabisa kabisa, tena mtu wa mpira, hawezi kumbeza mchezaji wake kwa sababu wewe ndio mwanajeshi wako. Watakiwa muunge mkono pale anakokosea. Ule ni mpira. Mpira una wachezaji 12, 11, 11. Kwa hiyo watu wengine vile vile wanaangalia makosa ya yule mtu, lakini anakupatia kwa sasa leo unamsema leo akipatia utashangilia au utafanyaje? Mwisho wa siku sasa tukugeukia wewe ambao ulikuwa unamsema juzi utakataa. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku wale wana Simba ambao walikuwa wanambeza, sioni na sijaamini kama kuna mwana Simba yoyote katika nchi hii ambaye anambeza mchezaji wake. Ukimuona anambeza ndo wale wanaovaa ngozi ya kondoo lakini ndani yake ni chui. Na wengi hao wengi tu ambao wanavaa jezi za Simba, shika maiki kama hivi anambeza mchezaji wao, watu achie timu yetu sijui na hivi na nini. Lakini vitu wanavyovifanya yule mtoto hakuna mchezaji yoyote ambaye amevifanya katika wachezaji wa kigeni waliokuja nchi hii. Labda unikumbushe wewe, mimi nasahau. Wewe utanikumbusha, lakini mnafuatilia sana michezo.
Kagoma bwana amekuwa bora zaidi, kila akipewa nafasi anaonyesha uwezo mkubwa kuliko yule ambaye anaondoka.
Hili ndio kosa ambalo tunalitumia Simba kwa sababu tuna haki sasa hivi ya kuishukuru Young Africans. Bado itakuwa mihimili wa nchi hii kwa sababu wametupa mchezaji wao wametupa, tunamtumia na anafanya vizuri kwetu. Mchezaji wa Yanga lakini anafanya vizuri Simba. Kwa hiyo hii Yanga nao vile vile respect na zawadi kwao.
Kwa Kagoma anacheza vizuri zaidi na anapaswa kupata nafasi zaidi.
Iko wazi hiyo, na kile cha kumweka nje hiyo ni injury, alianza vizuri na nini, naona bwana. Mimi bado nawashukuru Yanga kwa kutupa yule mchezaji, sababu wao ndio wamemsajili na ndio wao ndio mchezaji wao na kila kitu kipo Yanga, lakini leo anafanya kazi vizuri Simba, ndio wananchi ambao walikuwa nao Yanga, au ndio ukubwa waliokuwa nao. Ukiwasikia kwamba ile ni timu kubwa, kuwa na moyo kama ule wa kutuazima si mchezaji na kuwa anacheza kwetu, wao wanamlipa mishahara.
Mnakuwa kama mnatudanganya hivi, mnasema hutaki ubingwa, lakini kama mnaunyemelea nyemelea hivi, mnasema bado mnajipanga, lakini mnawafumua huko watu wengine.
Hapana, hatujakuwa kwenye wimbo wa ubingwa hata mara moja. Tupo katika wimbo wetu ule wa kujenga kikosi. Sasa wanatutafasiri sisi tunachukua ubingwa, hawa watu wengine wako waandishi wa habari, wako wachambuzi, wanasema bingwa anataka kuchukua ubingwa na nini. Hapana. Sasa wimbo wetu mkubwa ni kutengeneza kikosi bora, kikosi chenye vijana, chenye damu changa, yani kila kitu. Baadaye sasa labda 2026, 2027 hapa sasa ndo tutatoa macho kwenye ubingwa. Lakini kwa sasa hivi sisi tuko kwenye kikosi bora, wala wasishtuke. Wala wasiwe na wasiwasi na sisi, wala hatuna shida na mtu, si haka. Si kazi yetu ni kwamba tunaenda tunacheza, tukipata matokeo alhamdulillah, tunarudi kama hivi tunapongezana basi. Kama wao wanatuweka sisi nafasi ya kwanza leo, watakuwa wametuweka wao, kwa sababu sisi hata hatujajiandaa kuvaa makoti kukaa pale juu. Wapo wenye nafasi zao pale. Lakini sisi tunacheza, tunakwenda, tunacheza, tunakwenda, tunacheza. Mwisho wa siku tutajua tumeangukia nafasi ya ngapi.
Mnatuficha bwana. Au ndo mmepewa siri, mmepewa mtaki kutoa siri ya klabu.
Mpira siku zote hauna siri. Mapenzi, familia, maisha yako utakuwa na password yake, lakini mpira hauna siri. Sasa mimi nikikuficha wakati wewe unaona uwanjani mtu anachukua chuma tano alafu unaniuliza mimi mnataka nini, mimi nitasema nini unavyofikiria?
Wachezaji huu mnasema eti oh, mnakuza kikosi huku mna eti mwenyekiti kweli?
Hili sasa umeliona wewe kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari na mwandishi wa michezo, unafuatilia michezo, utakuwa unatoa tathmini zako ndani ya uwanja ukaona uchezaji huu unafaa kustahili ubingwa. Lakini sisi wenye timu tunasema tumetengeneza kikosi na tumeafiki kutengeneza kikosi kwenye mashindano yote, ila kwenye mashindano ya Afrika ambayo tunacheza shirikisho, shida yetu kubwa ku maintain pale kwenye nafasi ya robo finali. Lakini huku kwenye bingwa huku wanaotaka kuchukua ubingwa wachukue, lakini sisi tusiwe mbali na wanaochukua ubingwa. Ndio hiyo tunachokugombania sisi, yani lengo letu kubwa tusiwe mbali na wanaochukua ubingwa basi.
Basi bwana, nataka wewe ni mwana soka, nataka uzungumzie kidogo kuhusu watani wako kesho wanacheza dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja ule ule ambao wamewafuata nyinyi, uwanja wa KMC pale Mwenge.
Yeah.
Unafikiri mchezo utakuwa wa namna gani na unavyoiona Yanga sasa hivi na unavyowajua Tanzania Prison?
Wanacheza nani?
Tanzania Prison.
Tanzania Prison ile ya Saiti nini? Wanadhaminiwa na nani? Wale jamaa wa CGSM wale. Mechi itakuwa nzuri kwa Yanga.
Mechi itakuwa nzuri kwa Yanga.
Haina hata mushkeli wala haina hata uzito wala hakuna hata kuwaza wala no doubt. Yani huwezi kuitathmini mechi kama hiyo.
Atapata matokeo tu.
Haiwezi kuitathmini mechi kama hiyo kwa sababu wewe piga mahesabu mechi zote. Wewe umeona juzi mechi ambayo ikacheza Mashujaa na Yanga. Alafu uliona Mashujaa na Simba. Ulivyoisha mpira wa Mashujaa na Simba, wachezaji wote wa Mashujaa walilala chini na walikuwa wanalia. Mpaka benchi la ufundi wengi sana walikuwa wanalia na walikuwa wanalalamika. Lakini juzi wamechukua chuma tatu, wanatoka pale wanacheka, wanapongezana, wamefurahi nini, wanacheka. Yaani vicheko kama vile walikuwa wanatoka mazoezini. Hasa hata mechi ya Prison, unamuona mdhamini mkuu nani babu, mechi kama hiyo haina tathmini yoyote, huwezi kutathmini, huwezi kusema kwamba mimi nakaa upande wa Prison. Mimi kwa kawaida yangu mtu yoyote anaocheza na Yanga lazima nimsupport anaocheza na asocheza, yani mpinzani wa Yanga. Lakini kwa mechi ya kesho mimi nakaa neutral, wala sijui chochote. Kama watajikanyaga wenyewe wakijiamua kujikoroga tutacheka, lakini kwa kivyovyote vile na hapa 99.9% Yanga kesho wanashinda.
Yanga kesho anashinda. Unamuona akitetea taji lake pale juu kuwatoa katika ubingwa nyinyi, japo mnajitafuta.
Wanatutoa sisi. Sisi tunasemaje? Sisi kutoka tushatoka zamani. Sisi tupo katika tunaogombea, wanaogombea ubingwa sisi tutakuwa nyuma yao. Yaani wanaogombea ubingwa sisi tusitoke mbali kwenye zile nne bora. Yaani sisi tunagombea kwenye nne bora tu, top 4 basi. Lakini haya masuala ya kututoa, sijui nani ataongoza, sijui nani, sisi hatuhusu kwa wakati huu. Tupo kama kwenye focus hiyo. Wewe umeona kabisa kwamba rotation inayoenda. Umeiona leo eh? Wachezaji 7 ambao walicheza juzi na Ken Gold leo hawakuwepo. Naona bwana Laiza kama kuingia au kufanyaje, lakini hakuwepo. Mwalimu anaona kabisa tuna match double. Tunashinda siku mbili, siku ya tatu yake tunacheza Jumanne. Kwa hiyo yani mwalimu yeye yuko kwenye kutengeneza hicho kikosi kwamba nani ataingia, nani atatoka, nani ataingia, nani atatoka, nani ataingia, nani atatoka. Hawa wanajua kabisa wamtengeneze nani afunge magoli mengi, wanamtengeneza nani achukue ubingwa, nani afanye nini, wacha wachukue ubingwa, sisi tutakuwa nyuma yao.
Kwa nyuma yao. Huyu alikuwa ni mwenyekiti akitoa maoni yake kuhusu timu yake, lakini kuhusu watani wake dhidi ya mchezo wa kesho.